Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Katika wasaa huu tunaokwenda kuzungumza na Mungu, tutambue kwamba ametoa wito kwamba mahitaji yetu yajulikane kwake. Tumtwike yeye hofu zetu, mashaka na yale tunayotamani kwamba aingilie kati. Jioni ya leo mimi nina mambo kadhaa ya kuombea kwa ajili yangu mwenyewe, lakini kuwepo kwetu hapa kunathibitisha pia kwamba hata wewe una jambo la kuombea. Sasa tunapokwenda kwenye maombi, niwaalike sote tusimame, lakini wale wanaotufuatilia katika ukurasa wetu wa YouTube au ni Facebook au Instagram, kwa imani unaweza ukajinyenyekeza tunapokwenda kuzungumza na Mungu. Tusimame tuweze kuomba. Asante Mungu wetu, kwa sababu katika siku hizi zilizojawa huzuni, usaliti, magonjwa, kukata tamaa, bado unatukumbusha ya kwamba mizigo yote iliwekwa Kalvari. Katika wasaa huu ambao wengine huku na kule ukimbia kwa sababu ya hofu ya vita, familia kuondoka kwa upendo, walakini bado umetupatia uhai na kuja kukuabudu. Jina lako litukuzwe. Tunakusihi kwa namna ya pekee Mwenyezi Mungu ya kwamba ukakubali ungamo, toba la kila mmoja wetu aliyoko hapa na yule anayefuatilia, ili ibada ya jioni ya leo ikaweze kuwa ibada yenye maana. Tunaamini ni Mungu unayesikia, kwa sababu wewe ni Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu, amen.
Ulimwengu unalia, manabii wa uongo wamejaa kote, vilio, huzuni. Ulimwengu unalia, manabii wa uongo wamejaa kote, vilio, huzuni. Tafuteni Bwana maadamu apatikana, mwiteni yu karibu, acheni maovu.
Tafuteni Bwana maadamu apatikana, mwiteni yu karibu, acheni maovu. Tafuteni Bwana maadamu apatikana, mwiteni yu karibu, acheni maovu. Tafuteni Bwana maadamu apatikana, mwiteni yu karibu, acheni maovu.
Jamani, tunasemaje? Jina la Bwana litukuzwe kwa ajili ya kila mmoja wetu kwenye ibada ya leo, lakini tunamtukuza Mungu pia kwa huduma hii ya The Gifted Singers. Mungu atukuzwe kwa ajili yenu. Tunakwenda kwenye sehemu nyingine ya maombi yetu kwa kujifunza tafakari ya neno la Mungu, na hivyo niwaalike katika somo hili la jioni ya leo. Nimshukuru Mungu pia kwa kanisa la Mwenge. Mara ya mwisho kuhudumu hapa ilikuwa kuna huduma ya kubariki watoto, na niliwaambia kwamba Mwenge na Mikocheni akiwepo Pastor Baraka, basi ni kama nyumba moja iliyo na vyumba tu ndani ya eneo moja. Pastor Mande, kabla sijawa mchungaji ninayefanya huduma za kichungaji, amekuwa mlezi wangu, na kwa kweli ikiwa namhitaji hata sasa kwa huduma amekuwa mwepesi sana, na hata vivyo sina namna ya kuwa mzito ikitokea naitwa kwa huduma. Amen. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana. The Gifted Singers ni waimbaji ambao na hudumu nao katika kanisa letu la Msasani, mtuombee. Amen. Ya kwaya ya kanisa hili pia ilikuwa kwenye makambi yetu Sabato. Tulikuwa tumewaomba kwa muda mfupi, lakini walikuja tukajifunza upendo wa pekee sana. Kwa hiyo waimbaji wa kwaya na uongozi wa kanisa la Mwenge, Mungu atukuzwe kwa ajili ya huduma zenu pia. Ya nitumie fursa hii pia kuwakaribisha Sabato hii kule Msasani. Tutakuwa na sabato maalum kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya kanisa. Tunataka tuvunje lile kanisa tunalolisalia sasa, ili tujenge nyumba kwa ajili ya Bwana, nyumba yenye kumpa utukufu. Kwa hiyo karibuni, karibuni, njooni tushiriki mambo mazuri ya mambo mazuri kwa ajili ya Yesu huyu. Karibuni sana. Na mimi nitakuwepo pale Sabato hii. Nitakuwepo pale. Sasa somo la wakati huu linasema dakika za jioni. Linasema dakika za jioni. Dakika za jioni. Lakini dakika hizi za jioni zina muktadha unaozungumzia wakati ambapo ni karibu na kukata tamaa. Yaani dakika za jioni kwa sababu it's almost too late. Yaani unaona kabisa umekaa kama umesubiri, kama umepanga malengo ya maisha, karibu na kukata tamaa, karibu na kuahirisha kile unachofikiri kingetokea. Kuna kitu Mungu anakifanya. Binafsi somo hili ni uzoefu wangu, hata kama kuna nyakati ambazo nimekuwa nikikata tamaa. Nakumbuka nyakati ambazo nimekuwa nikikata tamaa, na pale nyumbani nakumbuka siku fulani Nikizungumzia habari ya mambo tu ya familia, nimekata tamaa. Mke wangu akaniambia bado wakati upo, hata kama ni kama wakati umekwisha. Hivi juzi nilikuwa naongea naye habari za mambo fulani pia, akaniambia, mchungaji, wewe si ndio umetoka kuomba pale sasa hivi na umewaombea watu, una mashaka? Ninaendelea kujifunza. Kwa hiyo somo hili mbali na kwamba tunajifunza pamoja nawe, lakini na mimi niko katika kujifunza ya kwamba katika nyakati tunazofikiri muda umekwisha, tumaini limepotea, nyakati za karibu jua kuzama na giza kuanza, Mungu anaingilia kati. Na kusudi la hili somo ni kutambua kuwa majaribu hayaepukiki. Kujaribiwa ni sehemu ya maisha yako. Yaani wewe uko sambamba na kujaribiwa. Lakini cha pili, Mungu ni mwenye upendo, hatuachi tujaribiwe kuliko tunavyoweza. Na jambo la tatu, kujifunza kuvumilia. Hapa sasa ni sehemu ya pekee ambayo inaunda wewe kuwa mtu anayeamini, uwezo wa kuvumilia hadi Mungu atakapojidhihirisha katika maisha yako. Katika aya ya Yeremia sura ya 20, katika kitabu cha Yeremia sura ya 20 aya ya 11, neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo niwaziayo ninyi, ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Tafsiri ya Ulimwengu Mpya, hii Biblia wanaitumia sana watu wa Jehovah Witness, lakini nimeiangalia katika jinsi ambavyo aya hii imetafsiriwa. Nasema, nayajua vizuri mawazo ninayofikiria kuwaelekea ninyi, asema Yehova, mawazo ya amani, wala si ya msiba. Hiki ndicho, hilo neno ndio lililonivuta pale kuona katika tafsiri hii ya Ulimwengu Mpya kwamba Mungu anatuwazia mawazo ya amani wala si ya msiba, ili atupe, anasema ili awape ninyi wakati ujao na tumaini. Hakusudi msiba. Kwa nini msiba inatumika? Kwa sababu msiba unapotokea kuna maumivu. Msiba unapotokea kuna emotion upset. Huwezi kuwa na furaha unapopata msiba. Huwezi kujisikia amani unapopata msiba. Biblia katika tafsiri hii imejaribu kuchukua uchungu unaoweza kupitia katika mahusiano yako. Mmeahidiana mtaoana, mambo mazuri mazuri, mnaongea mpaka saa 6 saa 7 ya usiku. Jamani jamani, harusi yetu hivi, mimi nitavaa suti moja ina kama mkia na mwana, hiyo haitafaa, itashtua wazee wa kanisa. Inatakiwa yapo unaongea, alafu baadaye unasikia tu mtu anasema, bwana mimi sasa hivi naona kama upendo kama unapoa, tusipotezeane muda, tafuta mtu mwingine. Jambo hilo linaleta maumivu, ni kama msiba. Umeshindwa kuhitimu masomo yako kwa kukosa karo, umepata magonjwa ambayo hukuyategemea, ni kama msiba. Sasa mawazo ya msiba, mawazo ya mambo magumu magumu sio ambayo Mungu anatukusudia. Hata hivyo alituumba tuishi milele, tusife. Leo tuna sura kavu. Ona kama mimi namna hii unavyoniangalia, sura ime, yaani sasa huyu babu wa wapi? Mimi sio babu. Ana kijana kabisa, sijawa babu bado. Lakini ukiangalia unaona nimekomaa. Nasema namna, sura ya kufa kufa. Ni madhara yaliyotokana na chaguzi za dhambi. Sio kwamba natenda dhambi, mimi nimehesabiwa haki kwa neema ya Yesu Kristo na nitaokolewa kuwa mshindi. Lakini kwa sababu ya anguko lile pale Edeni, wote tutakufa, wote tumepungukiwa utukufu wa Mungu. Na hivyo mabaya yanatokea, machungu yanatokea. Mungu hatukusudii misiba, hatukusudii mabaya. Kwa hiyo haya yote tunayoyaona sasa sio mpango wa Mungu, lakini hatuyaepuki. Mungu anataka neema, anataka furaha, anataka mambo ya kutiana moyo, anataka, lakini sivyo ilivyo. Leo utashangaa hata katika wakati tunamtolea Mungu sadaka, Nikajifunza kwa nini sadaka tunaomba kabla ya kuweka sadaka zetu. Kumbe kuna mwingine unaweza kukuta anaweza akawa sio mwaminifu, ukifumba umeshaweka na anachukua sadaka. Sasa kumbe tunafumba macho, tunaombea Mungu bariki tunavyotoa sadaka hizi kwa ajili ya kazi yako, wabariki na watakaotoa kwa jina la Yesu, amina. Ili kama mtu amekaa karibu na boksi ni mwizi, aibe boksi. Aibe boksi na linafungwa, hamna kuchukua. Kwa sababu ulimwengu tayari umeshaharibika. Ulimwengu umeharibika. Hata mchungaji akikaa ofisini kwa, nilikuwa nimeingia, nilipofika hapa mchungaji Mande alinikaribisha. Ofisi yake nilikuta madirisha hayana mapazia ya kuficha ndani kuna nini, mlango uko wazi. Nikasema hii ofisi ya mchungaji imekaa katika namna nzuri, lakini mapazia mpaka yamefungwa, giza, mlango umefungwa, alafu unamkuta yuko anamtia moyo mama mjane. Mama usiwe na wasiwasi. Anamsogelea anamwambia usiwe na shaka mama, Yesu yupo. Sasa hii namna hii usipoangalia unakuta sasa tena wema unageuka uovu. Na ndio sababu za kwa nini katika ulimwengu tunapaswa kuomba Mungu atusaidie, atuongoze, tuchukue tahadhari tukijazwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Tunaishi kwenye ulimwengu ulioharibika. Sasa kama Mungu anatukusudia mema, mambo ni mazuri, kwa nini kuna machungu? Kwa nini kuna magonjwa? Kwa nini kuna usaliti? Kwa nini kuna mauaji? Kwa nini ni changamoto na shida kila mahali? Ni kwa sababu namba moja, tunakaa kwenye ulimwengu ambao dhambi iliingia. Namba mbili, ni kwa sababu wakati fulani tunafanya chaguzi mbaya kwenye maisha. Tunafanya chaguzi mbaya. Unapotaka kufanya kazi fulani unayoipenda kwenye maisha yako, unamwomba Mungu, unapata ushauri. Maana usiseme tu kazi ni kazi. Wanajeshi nayo ni kazi, lakini kwa mimi naona kama kazi ngumu. Shika bunduki muda wote, naweza kufyatua mtu. Alafu hamna kosa kwa sababu wewe unatetea taifa. Kama Yoshua zamani, tandika kweli kweli majeshi yale yaliyokuwa adui, wakawafukuza na kuua. Lakini tena Mungu anamwambia Musa, omba, nyanyua mikono. Akinyanyua wanapigwa watu. Sasa kama unaogopa risasi, lakini kazi gani ni rahisi? Wakati nachagua aina ya kazi, nilitaka kufanya kazi kama mechanic kwenye mambo ya magari. Nikawa naona kama jeki inateleza. Niko kule naanza naona kama jeki inateleza hivi, naona kama linanikandamiza hili gari. Nikachagua umeme, nikajifunza umeme. Lakini sikufikiri kuona mbona unaweza kufa pia kwa shoti ya umeme. Ni kwa sababu tu ni kitu ambacho nilifikiri nakipenda na ningekifanya. Chaguzi. Wakati fulani chaguzi tunazoweza kufikiri ni nzuri zinatupeleka kwenye masumbufu, suffering. Wewe hapo huko ndoa yako ikoje huko? Kwenye ndoa huko, saa nimepona. Kazini huko kukoje? Nasema nimepona. Na tupone kwa sababu tutafanya chaguzi zilizoongozwa na Mungu. Amen. Lakini kama mwenzi wewe unaangalia tu vigezo ambavyo sio vya Mungu, kwamba akitembea huyo, akivaa huyu mama anavalika. Unaweza huyo akivaa anavalika, sio unavaa nguo kama umetundika kwenye kipande cha mti. Sasa akitembea vinatembeleka. Unajua kuna watu wanatembea, wengine wanatembea kama unafyeka tu. Watu wanatembea bana. Kutembea inasomewa. Kutembea, ndio maana ukiona wale wanaotafuta kusema urembo, akitembea atembei tu hivi kama unaenda kushuhudia, anatembea na namna hii na. Sasa wewe kuoa unatumia vigezo ambavyo sio vya Mungu, alafu baadaye unagundua ni uchaguzi mbaya. Unaona mtoto anavalishwa hirizi siku ya Sabato badala ya ibada kanisani, unaona muda unatumiwa vibaya, au maombi ya jioni hakuna. Inakuwa tu ni kufanya vitu visivyoendana sambamba na maombi. Uchaguzi wako ulikuwa ni upi? Kazi.
Unachagua kazi ambayo baadaye unajikuta siku ya Sabato unaacha kumwabudu Mungu, unaenda kazini. Ni uchaguzi. Jioni ya leo Mungu atusaidie tufanye chaguzi ambazo hazitatupeleka kwenye maumivu. Lakini haijalishi. Sasa hili somo ndipo hapo ambapo linakuja sasa. Haijalishi umefanya chaguzi mbaya au chaguzi nzuri, kwa sababu tumegundua matatizo yapo tu. Na nataka nikuambie hata leo, kama una pesa, una mali, na hii nimeshangaa katika ulimwengu, sijafanya utafiti kwa sababu sina data hapa, lakini unaweza kukuta mtu ana nyumba nzuri, gari nzuri, bustani nzuri, TV ukuta mzima, lakini ana tatizo la nguvu za mwili.